أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، يقول ربنا جل في علاه وعظم في عالي سماه: ما كان إبراهيم يهوديا ولا نصرانيا ولكن كان حنيفا مسلما وما كان من المشركين. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala fi hadhihi al-ayati al-karima, hakuwa Ibrahimu Yahudi wala hakuwa Ibrahimu Mnasara. Hili ni baada ya kusema Mayahudi kwamba Ibrahim ni wao na kusema Manasara kwamba Ibrahimu ni wao. Allah subhanahu wa ta'ala akalikana hili kwamba haliwezekani Ibrahimu huyu ambaye ni Imamul Muwahhidina, kiongozi wa watu wa tauhid, haiwezekani kwa Ibrahimu huyu ambaye Allah subhanahu wa ta'ala amemsifu katika Qur'ani aya mbalimbali, inna Ibrahima kana umma qanitan lillahi hanifa wa lam yakun minal mushrikin shakiran li an'amihi ijtabahu wa hadahu ila siratin mustaqim. Hawezi kuwa Yahudi, hawezi kuwa Mnasara, bali Allah subhanahu wa ta'ala akasema Ibrahim ni hanifan muslima, ni mtu aliyemili akauacha upande wa ushirikina akabaki katika upande wa kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala. Na akasisitiza Allah subhanahu aliposema hanifan ilitosha, lakini akasisitiza subhanahu akasema walam yaku minal mushrikin, na wala hakuwa katika washirikina. Ayuha nasu ibadallah, Ibrahimu huyu ni baba wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama. Yeye Ibrahim kunasibiana na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hilo ni kubwa zaidi kuliko yeye kunasibiana na Mayahudi, kuliko yeye kunasibiana na Manasara. Na ndio maana aya nyingi katika Qur'an Allah subhanahu wa ta'ala anauegemeza umma wa Muhammad, anauegemeza umma wa Muhammad kwa Ibrahimu al-Khalil alayhi salatu wassalam. Anasema millata abikum Ibrahim huwa sammakum almuslimina min qablu wa fi hadha qad kanat lakum uswatun hasanatun fi Ibrahim walladhina ma'ah idh qalu liqaumihim inna buraa'u minkum wa mimma ta'buduna min dunillah kafarna bikum wa bada bainana wa bainakum al'adawatu wal baghdha'u abada hatta tu'minu billahi wahdah. Anasema hii ni milla ya baba yenu Ibrahim, millata abikum Ibrahim. Uislamu ni milla ya baba yenu Ibrahim, baba yetu. Inna awla an-nas bi Ibrahim lalladhina ittaba'uhu wa hadha an-nabi walladhina amanu wallahu waliyul mu'minin. Hakika aula an-nas bi Ibrahim, yule mtu ambaye ana haki zaidi kufungamanishwa na Ibrahim. Inna aula an-nas bi Ibrahim lalladhina ittaba'u, ni wale waliomfuata Ibrahim katika mila yake, wale waliomfuata Ibrahim katika watu wa zama zake. Hawa inafaa zaidi hawa kunasibishwa naye Ibrahim, wamefuata nyayo za Ibrahim, wamepita katika athar za Ibrahimu al-Khalil. Hawa ni bora zaidi ya watu kunasibishwa naye. Wa hadha nabii, na nabii huyu mwenye kitabu hiki, nabii huyu an-nabiyu Muhammad al-Adnani, mtume Adnani, ambaye baba yake ni Adnan, baba yake ni Ismail, baba yake ni Ibrahimu al-Khalil. Haya yanajulisha juu ya mafungamano makubwa kabisa yaliyokuwepo baina ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam na Ibrahimu al-Khalil, bali baina ya umma wa Muhammad sallallahu alayhi wasallam na Nabiyullah Ibrahimu al-Khalil alayhi salatu wassalam. Na ndio maana mingi ya mafunzo ya ibada ya haji, bali huwezi kuizungumzia haji wanaoifanya Waislamu leo hii iliyofaradhishwa na Allah subhanahu wa ta'ala mwaka wa 9. Huwezi kuizungumza haji kama hutomzungumza Ibrahimu al-Khalil. Utaizungumzaje haji kama humzungumzi Ismail? Utaizungumziaje haji kama hutomzungumza Hajar ummu Ismail? Utaizungumziaje haji kama utaiacha familia ya Ibrahimu al-Khalil alayhi salatu wassalam? Ayuha nasu ibadallah, Ibrahimu al-Khalil alayhi salatu wassalam, Allah subhanahu wa ta'ala amemfanya kwetu kuwa ni ruwaza, kuwa ni mfano mwema wa kuiga, na akalisema ndani ya Qur'an, qad kanat lakum uswatun hasana fi Ibrahim, kwamba nyinyi umma wa Muhammad mmepata ruwaza njema, mfano mwema wa kuiga. Mtazameni Ibrahim, muigeni Ibrahim na wale waliokuwa pamoja naye. Tumuige Ibrahim katika yapi? Tumuige Ibrahim katika tauhid. Tumuige Ibrahim katika azma, katika hali ya kuyaendea mambo. Tumuige Ibrahim katika at-tadhhiya, kujitoa kwa niaba ya wengine. Hili amelifanya kwa kiasi kikubwa Ibrahimu al-Khalil. Kwa leo ndugu zetu mahujaji wakiwa wanapiga mawe, wapo kwenye ramyul jamarat fi Mina, na watakwenda kuchinja, na sisi tutachinja. Lakini ukiangalia asili ya uchinjaji bado ni jambo la rejea kwa Ibrahimu al-Khalil alayhi salatu wassalam. Amefanya at-tadhhiya, amejitoa Ibrahim, amejitoa kwa niaba ya umma, amejitoa kwa niaba ya Waislamu. Na wewe uliambiwa na Allah, huyu Ibrahim kwako ni ruwaza njema, unatakikana uwe na tabia ya kujitoa kwa niaba ya wengine. At-tadhhiya. Lan yuqima ad-dina illa jilun, hakuna atakayeweza kuisimamisha dini ila ni kile kizazi ambacho kimefahamu na kimeelewa Maana ya tadhhiya, kujitoa muhanga, kujitoa kwa ajili ya wengine. Haisimami dini bila ya hili. Ndio maana walijitoa masahabatul akarim, wakakubali, wakaridhia, wakakhitari kuwaacha wake zao wajane, wakakubali, wakakhiari kuwaacha watoto wao kuwa ni mayatima kwa niaba yetu sisi. Wewe Muislamu unajitoaje kwa niaba ya dini? Wewe Muislamu unamsubiri nani asimamie jambo la kidini? Hii dini ni mchango wa yule na mchango wa yule na mchango wa yule. Mkienda msikitini kusali, kuna watu pale wanalipa umeme. Mkienda msikitini kusali, kuna watu wanalipia maji. Mkienda msikitini kusali, kuna watu wametoa mali wakanunua mabusati na mazulia. Mkienda msikitini kusali, kuna watu wamenunua vifaa vya vipaza sauti. Bali mkienda msikitini kusali, ule msikiti umejengwa na pesa za watu, wamefanya at-tadhhiya. Hii ni dini, dini ya tadhhiya, kujitoa kwa ajili ya dini, kujitoa kwa maslahi ya umma, kujitoa kwa maslahi ya almuslimin. Ibadallah, na suala hili la at-tadhhiya amelifanya Ibrahimu al-Khalil. Ibrahimu al-Khalil amemchinja, alitaka kumchinja mwanawe. Lam yudah bilkabshi illa ba'da tadhiyatin qaddamaha, hakumchinja yule kondoo Ibrahimu al-Khalil ambaye Allah subhanahu wa ta'ala alimleta kondoo yule kutoka peponi kumkomboa Ismail. Hakumchinja Ibrahim yule kondoo ila baada ya kujitolea muhanga, ila baada ya kujitolea kwingi ambako kumetangulia. Ni yeye Ibrahim amejitoa kwa ajili ya tauhid, tauhidullah subhanahu wa ta'ala. Akadhaha nafsahu fi nnari, amejitoa muhanga, alikuwa tayari achomwe kwenye moto, lakini harudi nyuma kwa sababu ya tauhid. Ndio wamelifanya hilo, walikusanya kuni kwa kitambo kirefu. Allah amelitaja hili tukio kwenye Qur'an, tadhhiya Ibrahim, walaqad atayna Ibrahima rushdahu min qablu wa kunna bihi alimin idh qala li abihi wa qaumihi ma hadhihi at-tamathil allati antum laha akifun qalu wajadna aba'ana laha abidin qala laqad kuntum antum wa aba'ukum fi dhalalin mubin qalu ajitana bilhaqqi am anta min al-la'ibin qala bal rabbukum rabbus samawati wal ardi alladhi fatarahunna wa ana ala dhalikum min ash-shahidin wa tallahi la'akidanna asnamakum ba'da an tuwallu mudbirin faj'alahum judhadan illa kabiran lahum la'allahum ilayhi yarji'un qalu man fa'ala hadha bialihatina innahu lamina adh-dhalimin qalu sami'na fata yadhkuruhum yuqalu lahu Ibrahim قالوا فأتوا به على أعين الناس لعلهم يشهدون قالوا أأنت فعلت هذا بآلهتنا يا إبراهيم قال بل فعله كبيرهم هذا فاسألوهم إن كانوا ينطقون فرجعوا إلى أنفسهم فقالوا إنكم أنتم الظالمون ثم نكسوا على رؤوسهم لقد علمت ما هؤلاء ينطقون قال أفتعبدون من دون الله ما لا ينفعكم شيئا ولا يضركم أف لكم ولما تعبدون من دون الله أفلا تعقلون قالوا حرقوه حرقوه وانصروا آلهتكم إن كنتم فاعلين. Hii ndiyo mantiqu dhalim. Harriquhu, amewashinda kihoja katika hali ya kuipambanua na kuibainisha tauhid. Hawakuwa na hoja, wakatumia mabavu ya uongozi, mabavu ya kitawala. Harriqu, mchomeni. Wansuru alihatakum in kuntum fa'ilin, wanusuruni waungu wenu ikiwa mnataka kufanya jambo. Qulna ya nar kuni barda wa salaman ala Ibrahim. Allah anasema tukauambia moto, moto kuwa baridi. Na wanasema ahlul ilmi, lau ungekuwa baridi peke yake angedhurika Ibrahim, Allah akamwambia moto, kuni bardan wa salaman ala Ibrahim, kuwa baridi, kuwa salama, baridi salama kwa Ibrahim. Tadhhiya, tadhhiya ya Ibrahim, amejitoa Ibrahim fidaan litauhid wa bara'atan min ash-shirk wa ahlihi. Ameyafanya haya kwa lengo la kuikomboa, kuitetea tauhid, kadhalika na kujitakasa na ushirikina. Kama kuchoma nichomwe, lakini sitoacha kuihubiri na kuizungumza tauhid, kwa sababu tauhidullah huwa aslu din. Tauhidi ya Allah ndiyo msingi mama wa dini ya Kiislamu. Bila ya tauhidi haufai Uislamu wa mtu. Bila ya tauhidi haifai amali njema ya mtu. Bila ya tauhidi haipokelewi swala, zaka, haji na mengineyo. Tauhidullah, tauhidullah aslun asil, msingi mama, msingi madhubuti. Tauhidullah la yanbaghi li ahadin an yamalla min dhikrihi wa tadhkirihi, haitakikani kwa yeyote kuchoka kuikumbuka tauhid au kuikumbushia tauhid, kwa sababu tauhid asasu din, ndiyo msingi mama wa dini ya Kiislamu. Kwa sababu tauhid kwa ajili yake khuliqa al-insu wal-jinnu wan-nasu ajma'in. Anasema subhana, wama khalaqtu al-jinna wal-insa illa liya'budun. Tauhidullah. Unaiacha vipi tauhid? Hakuiacha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtoto wa Ibrahim, hakuiacha Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam katika mazingira yake yote, hali zake zote. Hakuiacha tauhidi akiwa Makkah mustadhaf. Hawakuiacha tauhidi masahaba wakiwa Makkah mustadhafun, wananyongeshwa, wanadhalilishwa, lakini hawakuacha msingi wa tauhidi. Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam hakuiacha tauhidi na kuibainishia matunda yake akiwa katika mazingira magumu. Naelewa Waislamu kwamba makafiri wa Makka walitaka wamtoe roho Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na wakatangaza dau nono kwamba yeyote ambaye atatuletea Muhammad akiwa hai au amekufa Muhammad au akalengesha wapi yuko Muhammad, atapewa ngamia wekundu 100. Kana kwamba wanasema tutamtoa katika ufukara. Kumiliki ngamia wekundu si jambo sahali. Wakaingia watu huku na kule wanamtafuta Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, wakafika kwenye Gharu Thaurin, sehemu ambayo alijihifadhi Mtume sallallahu alayhi wasallam na Abu Bakar Siddiq radhiallahu ta'ala anhu. Abu Bakar radhiallahu anhu anamwambia Rasuli alayhi salatu wassalam, hawa hapa ya Rasulullah, lau kama mmoja wao ataamua atazame nyayo zake la abasarana, wallahi atatuona ya Rasulullah. Angalia matunda ya tauhid yanamtoka Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, imamu almuwahidin. Anamwambia Abu Bakr as-Siddiq, ma dhannuka bithnaini Allahu thalithuhuma. Abu Bakri, iko wapi dhana yako kwa wawili ambao watatu wao ni Allah? Sisi tuna Allah, sisi tuna Allah, kafina hasbuna, anatutosha sisi Allah. Haya ni matunda ya mtu wa tauhid. Hii ni thamaratu tauhid. Illa tansuruhu faqad nasarahu Allah idh akhrajahu alladhina kafaru, idh akhrajahu alladhina kafaru thaniya ithnain idh huma fil ghar idh yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana. Msipomnusuru Mtume Muhammadi ameshanusuriwa na Allah katika matukio makubwa kabisa. Kumbukeni pale walipomfukuza makafiri wa Makka, wakamtoa katika mji wake wa Makka, mji ambao anaupenda, mpaka ile siku anatoka anaigeukia Makka, anasema ya Makka innaki min ahabbi biladillahi ila Allah wa min ahabbi biladillahi ilayya walaula anna qaumaki akhrajuni minki ma kharajt. Ewe Makka, ewe Makka, wewe ni katika miji inayopendwa sana kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ewe Makka, mji wewe Ni miongoni mwa miji ya Allah ninayopenda sana mimi, ewe Makka. Makka, lau kama si watu wako kunitoa katika mji wewe, ma kharajt, nisingelitoka, nisingelitoka. Wamemtoa kwa dhulma. Wa idh yamkuru bika alladhina kafaru liyuthbituk au yaqtuluk au yukhrijuk wayamkurun wayamkuru Allah wallahu khairul makirin. Hakuiacha tauhid akiwa kwenye mazingira yale, hakuiacha tauhidi Rasulullah akiwa ameshughulishwa na mapambano, ameshughulishwa na vita, ameshughulishwa na jihad fi sabilillah. Kwenye mawqia Uhud, baada ya Waislamu kukiuka maelekezo na maagizo na amri za Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba kikosi cha watu hawa warusha mishale wakae juu ya mlima huu, wasishuke hata kama wataona sisi kwenye uwanja wa mapambano hapa chini tumeuawa. Wasishuke hawa hata kama wataona ndege wanakula miili yetu, wasishuke. Wakashuka masahaba radhiallahu anhum ijtihadan minhum, kwa kujitahidi kimawazo kuona kwamba makafiri wanakimbia, vita vimekwisha, wakaporomoka. Wakashuka masahaba. Amiri wao anawaambia, kumbukeni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kumbukeni maneno ya Mtume sallallahu alaihi. Wakashuka masahaba. Allah subhanahu wa ta'ala akawageuzia kibao, likatoka jeshi la Khalid ibn al-Walid zama zile kabla ya kuwa Muislamu radhiyallahu anhu, walikuwa wamekaa wakiangalia vita vinaendaje. Waliposhuka wakawapa fursa kina Khalid ibn al-Walid, wapanda farasi, kikosi cha watu mahiri. Waislamu wanawakimbiza makafir, wanaonesha kana kwamba wanakimbia. Khalid anakuja nyuma na jeshi lake, anakata shingo za Waislamu. Wale wa mbele walikuwa wakikimbia wakageuka, Waislamu wakawekwa kati kati, walipigwa sana Waislamu. Allah akalitaja hili tukio kwenye Qur'an, qad asabtum mithlaiha qultum anna hadha qul huwa min indi anfusikum. Nauliza kwamba limetoka wapi hili? Nauliza maswahaba, limetoka wapi hili? Hili limetokamana na nafsi zenu. Mmemkhalifu Mtume sallallahu alayhi wasallama ambaye hakhalifiwi alayhi salatu wassalam. Almuhim, yakatokea yaliyotokea, akauawa Hamza, yakatokea yaliyotokea, akarushiwa mkuki Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ili auawe. Mkuki ule akauona as-sahabiyu al-jalil Mus'ab bin Umair radhiyallahu anhu, akajirusha mbele ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mkuki usimpate Mtume alayhi salatu wassalam, ukamwingia Mus'ab mbele ya shakhsia yake, ukatoka nyuma ya mgongo wake. Mtume anamzuia Mus'ab, madamu ya Mus'ab yanarowanisha nguo za Rasul alayhi salatu wassalam. Vita vibaya kabisa, amevunjika sehemu ya jino bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Vita vibaya kabisa, alijeruhiwa Rasul sehemu ya paji lake la uso. Akasema, kaifa yuflihu qaumun shajju nabiyahum, watafaulu vipi hawa watu ambao wamemwaga damu nabii wao? Ni vita vibaya kabisa. Ibn Qami'a anachukua jiwe anampiga nalo Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, kisha anamwambia maneno ya kijauri, khudhha wa ana Ibn Qami'a, pokea hilo Muhammad, mimi ni Ibn Qami'a. Rasul alianguka katika shimo alayhi salatu wassalam, alayhi salatu wassalam. Shetani akapiga ukelele kwamba amekufa Muhammad, kwamba amekufa Muhammad alayhi salatu wassalam. Baadhi sahaba wakatupa chini silaha zao. Akasema Anas ibn Nadhr radhiyallahu anhu kumwambia mmoja wa waliotupa chini silaha zao, kwa nini umetupa silaha yako? Akasema, mata Muhammad falima uqatil, amekufa Muhammad napigania nini? Na amekufa Muhammad napigania nini ikiwa mwenye dini yake kafa? Akamwambia, qum faqatil wa mut ala ma mata alayhi, simama pambana, fia kwa aliyofia. Almuhimu, mazingira yalikuwa magumu.
Masahaba wakawa wako kwenye maporomoko. Abu Sufyan bado kafir wakati ule radhiyallahu anhu, anawaita Waislamu, anawaambia mko naye Muhammad. Kwa kuelewa kwake Muhammad mata, Muhammad amefariki, afikum Muhammad, Muhammad mko naye. Mtume alayhi salatu wassalam anawaambia asahaba, la tujibu, msimjibu Abu Sufyan. Akauliza, afikum ibnu Abi Quhafa, mko naye mtoto wa Abu Quhafa, yani Abu Bakr Siddiq radhiyallahu anhu. Rasul alayhi salatu wassalam anawaambia as-sahabatu al-akarim, la tujibu, msimjibu Abu Sufyan. Akauliza mtu wa tatu, afikum ibnu al-Khattab, mko naye mtoto wa al-Khattab, yani Amirul Mu'minin Umar radhiyallahu anhu. Rasul alayhi salatu wassalam anawaambia masahaba, la tujibu. Alipoona kwamba hakuna majawabu ya maswali yake haya matatu na hakuwauliza zaidi ya hawa watatu, kwa kuelewa kwake kwamba kusimama kwa Uislamu baada ya taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala, kisha ni atadhhiya ya hawa watatu, tadhhiya, kujitoa kwa hawa watatu. Ndipo akasema maneno yake ya ukafiri, ndipo akasema maneno yake ya ushirikina, akasema ulu Hubal, ulu Hubal, Hubal sanamu linaabudiwa kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala. Anatangaza kwamba Hubal, tunamtakasa Hubal, tunamuinua Hubal, Hubal yuko juu. Hanyamazi Mtume kwenye jambo la tauhid. Tauhidi inatiwa dosari, hanyamazi. Anawaambia wale wale aliowaambia msimjibu kwenye masali matatu, lima la tujibu, kwa nini hamumjibu Abu Sufyan? Kwa nini? Umeguswa upande wa tauhid. Tuseme nini? Semeni Allahu a'la wa ajal, Allahu a'la wa ajal. Wakamjibu Allahu a'la wa ajal. Dhata yawm an-nasr wa izzatu alihatina wal harbu sijal. Mtume akamwambia semeni, mjibuni Abu Sufyan. Waliposema lana al-Uzza, anajifakharisha na Mungu wake Uzza, anajifakharisha kwa Mungu Hubal, anarudi kwa Mungu Uzza, anasema lana al-Uzza wala Uzza lakum, sisi tuna Uzza, nyinyi hamna Uzza. Mtume anawaambia mjibuni Abu Sufyan, semeni Allahu maulana la maula lakum. Upande wa tauhid kwenye vita, majeraha, majeruhi, ameuawa Hamza Asadullah, amepigwa jiwe Rasul alayhi salatu wassalam, limevunjwa sehemu ya jino lake. Si kweli kwamba amekufa hana meno, la, amevunjwa sehemu ya jino lake alayhi salatu wassalam. Haya ndio wanasema ahlul ilm. Almuhimu, hakuisahau tauhidi vitani, hakuisahau tauhidi. Yuko Madina katika daula Islamia, yuko na mawaziri wake, ametulizana katika mji wa Madina kwenye daula Islamia, lakini hana amani kwa kuwa kuna shirki Yemen, kuna shirki Yemen. Anawaambia masahaba, man yurihuni min dhil khalasa, nani atakayenitia raha? Nani atakayenitia raha? Yani hana raha, hana raha, haiko Makka kwa madhalimu wa Kikureish, hana raha, yuko Madina na as-sahabatul akarim. Hana raha kwa kuwa kuna shirki inafanywa katika ardhi ya Yemen. Nani atakayenitia raha? Aende akasambaratisha ile nyumba Dhil Khalasa, ni nyumba iko kule Yemen ya kabila la Khatham, ndani yake kuna bait mithlu al-Kaaba, watu wanaliabudia, kuna masanamu. Akatuma kikosi cha masahaba wakaenda wakasambaratisha. Hakuiacha tauhidi, yuko Madina kwenye daula Islamia, yuko nyumbani kwake, kazungukwa na masahaba, masahaba wanamlinda, lakini hana amani. Rasul alayhi salatu wassalam hana raha alayhi salatu wassalam. Vipi sisi tuwe na raha kwenye jamii hii ambayo imejaa khuzabalat, kwenye jamii hii ambayo imejaa ashirkiyat, tuwawaje na raha? Yani sisi ni akina nani sisi? Si kwamba anashirikishwa Allah, anashirikishwa Allah kiitikadi, anashirikishwa Allah kikauli, anashirikishwa Allah kimatendo. Twawaje na raha? Ilhali raha ilimtoka Mtume alayhi salatu wassalam. Lazima ipatikane atadhhiya, tusome, tusomeshe, tuweke mihadhara, tuweke daura, tuweke kadha, lengo la kuitanabahisha umma.
Sisi Ibrahim ni mfano mwema. Allah akasema kwenye Qur'an, Ibrahim alipambana dhidi ya ushirikina kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala. Ibrahim alayhi salatu wassalam amejitolea kadhalika, amejitoa kadhalika Ibrahim alayhi salatu wassalam kwa familia yake, akaiweka mahala ambapo huenda huwezi kuiweka familia yako, lakini kafanya yale ni tadhhiya kwa ajili ya maslahi mapana ya Waislamu na Uislamu. Ametoka na Hajar mamake Ismail Sham, akaja naye mpaka Makka. Wakati huo Makka hakuna nyumba wala hakuna makazi ya watu, ni jangwa. Akaja akamwacha mkewe Hajar na mwanawe mchanga ananyonya Ismail, akamwacha pale, akamwachia sehemu ya tende, akamwachia sehemu ya maji, kisha akaondoka Ibrahimu al-Khalil. Hajar haelewi, anamfuata Ibrahim. Ibrahim unakwenda wapi? Ibrahim hajibu wala hageuki nyuma. Ibrahim, ila man tatrukuna fi hadha alwadi, unatuachia nani kwenye bonde hili? Hakuna nyumba, hakuna mtu. Ibrahim hajibu. Mwisho akamuuliza, Allahu amaraka bihadha, aliyekuamrisha haya ni Allah? Kwenye riwaya fa ashara bi ra'sihi an na'am, akaashiria kwa kichwa kwamba ndiyo. Hamgeukii kwa kumhurumia mkewe, hamgeukii kwa kumhurumia mwanawe, huruma ya mzazi, lakini kwenye amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tadhhiya ya Ibrahim. Ibrahim ameweka silaha, ameweka kisu chake kumchinja mwanawe, kumchinja mwanawe, mwanawe ambaye alisubiri sana kumpata. Ibrahim amempata Ismail uzeeni, uzeeni. Falamma balagha ma'ahu sa'i qala ya bunayya inni ara fil manami anni adhbahuka fanzur madha tara qala ya abati if'al ma tu'mar satajiduni insha Allah min as-sabirin. Ayuha an-nasu ibadallah, ya kuzungumza ni mengi, lakini hali ya hewa hairuhusu. Lakini ayuha an-nasu ibadallah, leo ni siku ya Eid, Eid ya kuchinja. Dhahu taqabbal Allahu dhahayakum, chinjeni, Allah watakabalie vichinjwa vyenu. Allah subhanahu wa ta'ala tunamuomba biasmaihi alhusna wa sifatihi alula aturuzuku amani katika miji yetu, aturuzuku mshikamano katika miji yetu, aturuzuku alistiqrar wal amnu tam fi biladina. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala biasmaihi alhusna awatengeneze viongozi wetu, awape izza, awape sharaf, awape makana, awape washauri waliokuwa wema kwa maslaha ya alibad walbilad, kwa maslahi ya waja na miji. Innahu waliyu dhalika walqadiru alayhi. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabina Muhammad wa alihi, walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah.